Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani and today tuna story ambayo inamhusu mfanyabiashara Fred VUNJABEI na DC wa Instagram Mwijaku, lakini pia Diamondplatnumz yuko involved humo ndani. Hii ni mara baada ya Mwijaku kusema kwamba Diamondplatnumz hamuwezi Fred VUNJABEI kwa utajiri, hivyo ndoto yake ya kuwa tajiri namba moja duniani haiwezi kutimia. Yes, Diamond juzi kati hapa kwenye uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival alisema kwamba ndoto yake ni kuja kuwa tajiri namba moja duniani, na Mwijaku kesho yake akatweet kwamba hilo swala haliwezekani kwa sababu hata Fred VUNJABEI tu haumuwezi. Na Diamond alipita akamjibu pale, alimjibu pale Mwijaku kwamba kila kitu kinawezekana ukiwa na ndoto na nia, lakini pia akamtagi pia pale na Fred VUNJABEI, japokuwa kummention, mwambie huyo ambao unasema ananizidi kila kitu, tuweke mdahalo na kila mtu aseme nini ambacho anamiliki kuanzia mali na kila kitu, investment, alafu utapata jibu, watu watapata jibu, au sio? So Fred VUNJABEI naye amejibu leo hii na amemwambia Mwijaku, mzee, nimekuonya mara nyingi sana, acha kuchezea brandi za watu. Niko na Sarafina Jerry behind the camera, my man KB Pixel.
Oh yeah.
Sarafina.
Ah, ndugu yangu. Ni kubaya sana. Unajua mi siku zote huwa naogopa sana watu wanaochezea brandi za watu. Kwa sababu hivyo umeona picha aliyopost Ommy Dimpoz akiwa na Diamond.
Yeah.
Afu niambie huyu mtu bana ndoto yake haiwezi kutimia. Unajua alikotoka bro.
Ujui.
Usichezee brandi za watu. Lakini Mwijaku naye brandi yake ndo hiyo, kuzungumzia maisha ya watu.
Brand yake ya watu.
Ni kubaya. Tuko na Goldberg bana, tuko na Goldberg, na kama unavyojua hiki ni kinywaji cha Kitanzania.
Yeah.
Yaani wewe unapokunywa Goldberg kumbuka kuwa umechangia pato la taifa kwa sababu ni cha nyumbani, kinauzwa nyumbani na kinaleta maendeleo ya nyumbani. You understand?
Yeah.
So make sure unatumia Goldberg, lakini hakikisha una umri wa juu ya miaka 18. Kama una chini ya umri huo hauruhusiwi kunywa, na kama umri wako unaruhusiwa kunywa basi kunywa kistaarabu, kwa sababu haya mambo yanataka ustaarabu, ushafahamu eh? Lakini pia tuko na Mtashi Motors. Hawa bana wanapatikana Kachube Road Makumbusho, na wanakukumbusha kwamba hiyo gari unayoiota kuwa nayo wana uwezo wa kukutimizia hiyo ndoto kama tu ukiwaamini na kwenda kuwaambia ni aina gani ya gari ambayo wewe unaota kuwa nayo.
Yeah.
Ukifika pale sio tu aina ya gari ambayo unatamani kuwa nayo, lakini pia unapewa ofa mbalimbali katika manunuzi yako ya gari. Make sure unawacheck saa hii kupitia ukurasa wa Instagram kama mtashi_motors, bila kuwasahau matajiri wetu wanaitwa Webline Computers. Hawa ni matajiri kabisa.
Yeah.
Unataka laptops, unataka computer, unataka accessories zake, make sure unawacheki. Wanapatikana Kariakoo, lakini pia unaweza ukawacheki kwa urahisi kabisa. Dunia imekuwa rahisi sasa hivi, iko kiganjani mwako. So wacheki sasa hivi Instagram kama webline_computers.
Yeah. Sasa Sarafina, as I told you kuhusiana na Fred VUNJABEI na Mwijaku.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Najua Fred VUNJABEI amepita, ameweka posti hii hapa baada ya vuta nikuvute, kaposti picha ya Mwijaku alafu akaandika ujumbe huu hapa. Ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brands za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii.
Oh, yeah.
Akaendelea kuandika kwamba nimesha kuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kumtaja au kutaja kampuni yetu VUNJABEI kwenye mambo yako.
Na Baba Levo alikuja kucomment hapo. Baba Levo ambaye kwenye shughuli zao hizi za uchawa anaonekana kama ni hasimu wake, though ana ushikaji fulani. Ali comment kwamba safi kabisa, kaweka emoji za moto na kama kafurahi hivi, akasema kichwa mviringo anakuzoea sana.
Yeah. Lakini pia nimeona Mwijaku amepita amemjibu hapa Fred VUNJABEI. Kwa hiyo ni kweli madeni ya benki yanakukimbiza mjini tajiri?
Lakini pia akaja kuposti pia na kwake. Kaandika hivi: hujataka ni posti, una uhakika? Au niweke message hapa? Na hii miamala unayonitumia je ni ya nini? Alafu kwenye caption akaandika comments 1000 na weka message hapa kama hujanitumia pesa kwa namba yangu ya mtandao fulani. Kaweka jina la mtandao pale. You understand? So ni kugumu. Nimeona comments za watu kwenye hii post ya Mwijaku. Kuna mwingine kaandika nani tena huyu anataka kuvuruga amani? Lakini pia mwingine kaandika Mwijaku utafirisika mwaka huu. Huku Masudi Kipanya, huku VUNJABEI, huwawezi, achana nao.
Kwa hiyo anachojaribu kusema hapa Mwijaku ni kwamba haya yote anayoyafanya ni maagizo ya Fred VUNJABEI.
No, ni kama anajaribu kusema kwamba alichokiposti anafurahi, yani Fred anafurahi.
Wanataka kunipeleka mjini. Si ndio maana mpaka anampa pesa, yani ni maagizo kwamba wewe asikiza shambulia. Sawa sawa.
Maagizo ni kitu kingine.
Yaani mimi nilivyohisi kwamba Mwijaku alivyoposti hivi, Fred ndo anapenda.
Anapenda publicity.
Yani anapenda kwamba azungumziwe. Sio kwamba amemuagiza. Yo, hadi kuagiza hiyo ni mbaya. Yaani kwamba Mwijaku ana uhakika kama kuna katibu amepewa basi amemkonga moyo VUNJABEI kwamba amefurahi kwa kile alichokipost.
Mambo ni mazito.
Mazito sana. Alafu mambo ukishahusisha brandi kubwa kama Diamond, VUNJABEI, yani ni brand ambazo
Lakini mimi naona haina shida sana kwa issue nzima ambayo anazungumzia hapa ni masuala ya uchumi na pia inaongeza ushindani kati ya wafanyabiashara.
By the way, kuna mdahalo huko ameendelea nao.
Hawa ni vijana unajua. Yeah, nani?
Mwijaku ameendelea na mdahalo kwamba jamani tuzungumzie huu mdahalo, nani ana pesa zaidi. Si Diamond alimemtaka hivyo kwamba weka mdahalo. So ameanza kutangaza mdahalo.
Wewe unadhani nani ana hela? Wewe kwa kuangalia tu, kwa ujuzi wako.
Mimi sidhani. Hela za mtu wewe unazijua. Mimi sijui.
Investment na kila kitu. Ila tukizungumzia investment za macho, za kuona kwa macho, Diamond mzee, acha bana. Acha bana.
Kwa you pick a side now, ah?
Tumpe mtu heshima yake bana. Sio muongo, yani kwangu mimi sio mtaalamu sana mambo ya uchumi, lakini kwa investment ambazo Diamondplatnumz amezifanya mpaka sasa hivi, yo, Fred VUNJABEI yuko vizuri, lakini Diamondplatnumz tunazungumzia. Unajua Diamond anatembea na ikalia bilioni, unajua pale. Anatembea akiwa ameikalia bilioni.
Mimi sitaki kuongea lolote kwenye hilo.
Unajua hilo. Lakini pia acha hivyo, ana media, Wasafi Media man. Acha hayo mambo. Wasafi Media ukiangalia ile kampuni, jinsi ambavyo uendeshaji wake, cost of running, kila kitu, Kuna Wasafi Bet, sijisahau.
Mimi sitaki kutia neno hapo.
Ana ma apartment in which VUNJABEI pia naye nasikia nazo. Lakini tukizungumzia Diamond tunazungumzia dude moja kubwa sana. Hebu ifike stage kweli hawa ni vijana na vijana hawa, lakini sijui mambo yao ya benki yako vipi.
Lile si nililukuga. Sema Mwijaku anatengeneza nini? Unajua kama anatengeneza bomu bovu kabisa. Kwa nini yani amemuhusisha VUNJABEI? Na kwa nini kwanza yani na yani ni
Sasa sema yes, bosi wake VUNJABEI. Kwa sababu hata VUNJABEI anasema kwamba huduma zenu tunazitaka. So ni mtu ambaye anafahamu kabisa Mwijaku yuko vipi na anafanya nini.
kwa nini wewe hujui kama tunawahitaji wale? Si ndio maana makampuni makubwa wanawachukua.
Akiwemo yeye mwenyewe VUNJABEI anawatumia kwenye biashara zake.
Exactly, lakini sio kupambanisha brand sasa.
Kwani ngoja nikwambie, kwani Mwijaku kazungumza ubaya? Tuonge tuje sasa kwenye brand tunazosema wewe.
Ngoja nirudi kwenye ile posti yake.
Sikiliza. Sikiliza. Mwijaku kazungumza ubaya kusema kwamba hata VUNJABEI umfikii.
So anasema ila Mwambino kaweka neno fulani si zuri sana.
Okay, alisemaje Mwijaku? Tuambie.
Anasema eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba 1 duniani. Sasa hapo ulipo hata 40% ya utajiri wa VUNJABEI haujaufikia, alafu unaitaka namba 1 duniani. Jifunze kwa Vunja kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako. Kama VUNJABEI ndo uanze na huo utajiri. Acha huo utoto pumbavu.
Sasa niambie hapo we Diamond, yani Mwijaku kaandika kitu gani kibaya?
Diamond akaja kucomment. Moja, cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha.
Na Diamond kamjibu kistaarabu tu.
Kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe na nini. Anasema unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani, zinamuingizia kiasi gani, na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Amepana. Tajiri kapana.
Kamaindi. Mimi nataka watu wa drop comment zao hapa chini kwa kile ambacho kinaendelea. By the way, sisi tutafuatilia zaidi kujua. Tafuta pia Fred VUNJABEI atuambie kidogo.
Sema hii comment ya Diamond ina reprise 380.
Sasa si Bigi. Kwa nafikiri unamtaka Bigi Masiara?
Alafu unajua amejibu kimkakati. Yaani sio kwamba amepanic like wewe unaongea nini, hii ni brand yangu. Yaani anaamini kila alichokisema, anaamini ni progress.
Yes, lakini pia ndo maana nakwambia hakuna kibaya ambacho Mwijaku akizungumza kwamba amembull mtu, amna. Amesema tu kwamba una huyu mwezi kwa hela. Ni kama tunamshindanishaga tu fulani kwa hela, fulani mwezi fulani.
Tajiri aliyepanic ni VUNJABEI.
Ni Vunja. Sasa Vunja ni kama mbona unanipeleka maji marefu.
Amna, useme hivyo.
Yeah, ni kama vile VUNJABEI mbona unanipeleka maji marefu Mwijaku, eh? Na kunigombanisha kwa sababu sometimes naitumia media yake mimi kutangaza biashara zangu. Tunashirikiana. Inakuwaje sasa mzee?
Sema sijui Mwijaku, mimi sijui Mwijaku anatakaga nini. Maana huko ana kesi bado Jumatatu sijui kapewa siku 21, huku bado anayavaga. I don't know.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jedi and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.